Uhabari gani mwana michezo mwenzangu popote pale ulipo nchini Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati pindi zinapokuwa zinachomoza kama hivi. Si kazi yetu kuhakikisha kwamba tunakupasha taarifa hizi ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Ebana, hapa leo tumekuletea taarifa kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na uongozi wa klabu ya Young Africans kuachana na Romain Folz, head kocha wa klabu hiyo, na siku si nyingi watatambulisha kocha mwingine katika klabu hiyo. Taarifa kamili ya kuhusiana na kocha anayetambulishwa tayari tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo, kwa sababu zimeshatufikia taarifa za kuhusiana na kocha huyo mpya ambaye atajiunga na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo nikusihi kwamba tuende pamoja tukaitazame taarifa hii mwanzo wa taarifa hii, tuongozane sote mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea huko kunako klabu ya Young Africans. Lakini kabla hatujatazama taarifa hii, nikwambie tu kitu kimoja, kama wewe ndo kwanza unajiunga nasi, hapa ni HNT Media, lakini pia nikwambie umepitwa na taarifa nyingi ambazo zinakujia kila siku. Ili sasa usiendelee kupitwa na taarifa zetu, hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua kuwa sehemu ya kuangalia taarifa za michezo ni hapa katika nyumba ya michezo HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kila siku kila wakati. Bana, kama tunavyojua mwenendo wa kocha Romain Folz bado si mzuri katika klabu ya Young Africans. Kumekuwepo kwa taarifa nyingi siku za hivi karibuni kwa kwamba klabu hiyo inaachana na kocha wao Romain Folz na kwamba wanatafuta kocha mwingine ambaye atakuja kuipeleka klabu ya Young Africans katika hatua ambayo wao wanahitaji na kukuza kiwango cha wachezaji hasa wa ambao wamesajiliwa kwa fedha nyingi katika klabu hiyo ya Young Africans. Licha ya kwamba Young Africans inafanya vizuri katika michezo yote ambayo imecheza, lakini mashabiki na uongozi wa klabu ya Young Africans umekuwa hauna amani na umekuwa hauna imani na kocha wao Romain Folz ambaye anasimamia technical bench katika klabu hiyo ya Young Africans mpaka kufikia uamuzi wa kuachana na kocha huyo na kuna kwamba watafute kocha mwingine ambaye atakuja kuwa mbadala wa Romain Folz ambaye kwa sasa anaitumikia klabu hiyo ya Young Africans. Romain Folz amecheza michezo kadhaa, lakini katika michezo yote hiyo hajaruhusu bao hata moja. Ametoa sare mchezo mmoja na michezo mingine yote ameshinda, lakini licha ya kwamba amefanya vizuri katika michezo hiyo, amekuwa amekosa ile imani na amekosa mvuto kwa mashabiki wa klabu ya Young Africans. Majina ambayo yapo mezani, majina ambayo yapo katika meza ya Young Africans ya makocha na CV zao zote, tumeona kwamba jina la Sead Ramovic aliyewahi kuwa kocha wa klabu hiyo ya Young Africans linatajwa kwa ukubwa, na huenda Romain Folz akaachishwa kazi na akarudishwa meneja wa klabu hiyo wa zamani, tunamzungumzia Sead Ramovic ambaye alitimka katika klabu hiyo na kutimkia huko CRS Belouizdad ambako pia amekuwa hana mafanikio mazuri licha ya kwamba mechi za mwanzo alifanya vizuri na kuaminiwa kupewa timu, lakini kwa sasa mambo si mazuri sana. Tumeona mambo yakimwendea kombo. Kwa hiyo kuna lolote linaweza likatokea kwamba Sead Ramovic akarudi katika klabu ya Young Africans na akaikacha CRS Belouizdad ambapo anaitumikia klabu hiyo kwa muda sasa. Taarifa zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii zikionyesha kuwa kwamba Sead Ramovic ana mazungumzo ya ukaribu na uongozi wa klabu ya Young Africans, licha ya kwamba taarifa zilizopo kuhusiana na kocha Romain Folz kwamba hayupo nchini, ameenda South Africa ambako baada ya kuwepo kwa taarifa za kwamba ataachana na klabu ya Young Africans aliona atimke zake kwenda South Africa. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo ni kwamba South Africa alienda kwa majukumu yake binafsi, lakini ni kwamba kasharudi Tanzania na yupo anaendelea na majukumu yake licha ya kwamba uongozi na Matajiri hao wa klabu ya Young Africans wanafanya kile linalowezekana ili kuhakikisha kwamba anapatikana kocha mwingine. Taarifa za kuendelea kuwepo kwa kocha Romain Folz katika klabu ya Young Africans ni asilimia chache sana, kutokana kwamba wakati huu wa break ya FIFA hawatapata kocha mwingine klabu ya Young Africans, lakini bado mchakato unaendelea wa kumtafuta kocha mwingine kutokana kwamba pia Sead Ramovic bado ana mkataba mkubwa huko CR Belouizdad, ambako pia alipewa mkwanja mrefu dhidi ya aliyokuwa na uokota katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo hata kuvunja mkataba wake ni kazi pia. Kwa hiyo kama Young Africans bado wataendelea na maongezi na Sead Ramovic, basi Romain Folz bado ataendelea kuwepo katika klabu ya Young Africans na kuhakikisha kwamba anatekeleza majukumu yake kabla Young Africans hawajapata kocha mwingine. Lakini mchakato bado unaendelea na kinachotajwa kutoka kwa watu wa karibu na uongozi wa klabu ya Young Africans ni kwamba Romain Folz hata kama ataendelea na kuinoa klabu hiyo ya Young Africans, lakini mchakato bado unaendelea na mechi mbili za mwanzo ligi itakavyorejea, kwa maana ya mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika CAF ambako itakwenda kuchezwa huko katika nchi ya Malawi dhidi ya Silver Striker. Huo utakuwa ni mchezo wa kwanza, na mchezo wa marejeano utakuwa ni mchezo wa pili wa kumpima kwamba je, anaweza akatosha kuendelea kuinoa klabu ya Young Africans ama watafute kocha mwingine. Na mbio zote zinaendelea kufanyika, taratibu zote zinaendelea kufanyika. Kwa hiyo kwamba hata kama Romain Folz ataendelea kuwepo katika klabu ya Young Africans, lakini hatakuwa na muda mrefu kama hatakuwa na kiwango bora ambacho ataonyesha kwa mechi za hivi karibuni. Ni jinsi ambavyo viongozi wa klabu ya Young Africans wameshakwisha kuelewana katika meza ya tathmini. Kwa hiyo Romain Folz ni anatakiwa ajitafakari na ajiangalie juu ya kila ambacho anakifanya katika klabu hiyo ya Young Africans, kwa sababu yupo katika mechi za matazamio. Endapo kama atafanya vibaya katika mechi hizo mbili, mechi ya klabu bingwa barani Afrika Silver Striker ya Malawi na mechi ya marejeano Young Africans dhidi ya Silver Striker ya Malawi ambayo itakuja kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Endapo hizo mechi mbili atafanya vizuri na atawashawishi viongozi wa klabu ya Young Africans kuendelea kuwepo katika klabu hiyo, basi ataendelea kuwepo. Lakini kama atafanya vibaya kama jinsi ambavyo amefanya katika mechi hizi za hivi karibuni ambazo zimechezwa, basi unaambiwa kwamba atafungashiwa mikoba yake na wataachana naye mazima. Haitajarisha kwamba Sead Ramovic ametoa uamuzi wa kurejea katika klabu ya Young Africans ama la, lakini huku wataachana na Romain Folz na kutafuta kocha mwingine ambaye wanaamini kwamba atakuja kuifikisha Young Africans katika nchi ya ahadi. Ikumbuke kwamba klabu ya Young Africans malengo yao ni kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya makundi ligi kuu ya mabingwa barani Afrika CAF, lakini pia kwa upande wa rais wa klabu ya Young Africans aliweza kuzungumza kwamba endapo kama watatinga katika hatua ya makundi ligi kuu ya mabingwa barani Afrika CAF, basi watachange gia angani na kuwa kwamba ndoto zao wafike fainali ya kombe la mabingwa barani Afrika. Hayo aliweza kuyazungumza rais wa klabu ya Young Africans. Hapa kikwazo kikubwa kilichopo ni River Striker ya Malawi. Hiki ndo kikwazo na kizuizi kikubwa ambacho Young Africans wanacho. Mechi ilichezwa siku ya jana, Big Nyasa Bullet ya Malawi wakiwakaribisha River Striker. Katika mchezo huo River Striker ali angukia pua na kupigwa kipigo cha bao moja dhidi ya Nyasa Big Bullet ya hapo Malawi. Kwa hiyo unaweza kaangalia katika michezo ya hivi karibuni ya ligi kuu amekuwa hana mwenendo mzuri, lakini pia katika michezo ambayo amecheza yeye mwenyewe amekuwa hana mwenendo mzuri kabisa. Kwa hiyo anakwenda kukutana na Young Africans wenye hamu ya kutinga hatua ya makundi. Kwa hiyo unaweza kaona kabisa kwamba ni moja kati ya game kubwa ambayo inaweza kuwa Ni ya nguvu zaidi kwa upande wa klabu ya Young Africans. Kocha Romain Folz hataki apotezee mshahara wake na kibarua chake, lakini klabu ya Young Africans haitaki ipoteze ndoto zake za kufuzu ligi ya mabingwa bara, kufuzu hatua ya makundi ligi ya mabingwa bara Afrika. Kwa hiyo unaweza kaona kwamba itakuwa ni mechi ya nguvu sana. Taarifa zote utaendelea kuzipata hapa hapa kwetu. Hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia unakuwa mwanafamilia wa HNT Media.